Haleluya!
Hallelujah.
Mbona hapo ni patamu namna hii?
Why is it so nice and sweet here?
Muje kwangu msumbukao na ambao umelemewa na mizigo, anasema nitakupumzika.
Come unto me, all of you labor and heavily laden. He says, I'll give you rest.
Wamwendea Yesu huku umejaa sauti za wengine.
You go to Jesus full of people's voice.
Mganga alisema nimerogwa na babu yangu, lakini wacha nikaombewe.
The physician said, I've been beaten by my grandfather, but let me go for prayers. You are not tired yet.
Hujachoka wewe, bado unamburuga, hujaimaliza.
You still have the soothsayers. You've not finished up.
Haleluya!
Hallelujah.
Bado una mahali hujapafikia kuyamaliza ya huko.
You still have an area. You've not accomplished that area.
Usije kwa maombi, maliza kwanza za huko.
Don't come for prayers. Finish up the other side.
Maana Yesu anapumzisha waliochoka, waliofika mwisho.
Because Jesus gives rest to those who are tired, those who go to the end.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ukija kwa Bwana Yesu huku bado hujachoka, hujaona umesumbuka,
Because when you come to Jesus, at a time, you are not tired yet. You don't feel you've suffered.
hujaona njia zako unazozifuata ni masumbufu,
You don't feel you've gone to one.
bado waona hela zako, bado hujaenda kule ambako ni mwisho.
You still treasure the money can take you anywhere.
Basi enda kwanza mpaka ufike mwisho, maana kwa Yesu hutapata kitu.
So go fast to the end. Because to Jesus you'll never receive anything.
Anaokoa waliofika mwisho.
He saves those who go to the end.
Na sasa umekuja kwa Yesu ili afanye kazi kamili.
And now you've come to Jesus for him to work completely.
Baada ya yote, hata umetubulana, sasa ujifunze kwa Bwana Yesu.
After all this, you've repented the curse. Now learn of him.
Jifunze kusamehe, kuwa na amani na watu wote.
Learn to forgive. Learn to have peace with all people.
Wataka baraka kwa Mungu, ujifunze sasa kujitia nira ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu na shukurani, maana hiyo ndio njia ya baraka.
You want blessing from God. Learn to put on the yoke of giving unto God tithe and offerings and thanksgiving, because that is the way to blessings.
Na ujapofanya hayo tena, ujitie nira ya Bwana Yesu, kutafuta amani na watu wote,
And whenever you do that again, put on the yoke of Jesus, seeking peace with all,
kutenda haki na majirani, ujitenge na yasiyofaa mbele za Mungu,
doing right to the neighbors. Separate yourself from ill from God.
ujifunze kushika amri zake Bwana Yesu, maana huko ndio kuvaa nira yake huko.
Learn to keep the commandments of Jesus, because that's what you are putting on his yoke.
Wamtumikia Mungu kweli, lakini hapa una nira isiyo ya Yesu umejivika.
You are serving God truly, but in one area, you have a yoke not of Jesus, bitterness, lies,
Uchungu, uongo, magesti, mipango ya kando.
going to the guest house, affairs out of marriage.
Basi raha ya kuona baraka kamili, ijapo watoa zaka na nini, hutaiona.
So rest to see blessings completely. Though you're giving tithe and everything, you'll never see it.
Maana wafanya mema kweli, baadaye tena wafunika tena kama kuku kwa matendo yako hayo.
Because you're doing good truly, later on you cover down everything for your evil works.
Ndio mimi huwa nawapa mfano wa kuku.
I normally give an example for chicken. He has carved everything on the surface.
Amechakura mpaka wadudu ndio hawa, anadona mara mbili koko koko.
Now the termites are here.
Hata watoto ndio wanakuja, watoto wanakuja, watoto wanakuja.
Bite and pick 3 times. The chicks come to celebrate the food.
Tena anafunika tena.
Then the chicken will cover everything down.
Hakuna kitu tena.
Now, nothing anymore.
Amejivika nira ya kufunika tena.
The yoke of covering things down is here.
Haya, tena anaanza tena.
Okay, then they start the journey again moving.
Ndio hata imefika saa 12 na nusu za kuwa sasa naye aingie nyumbani kulala, bado anahemea juu juu kuku.
That's why come late 6:30 in the evening, the chicken has to come and rest at home. They are still panting and panting, walking around.
Hata hapo mlangoni bado anatafuta tembe ya mahindi.
Even at the doorstep, still seeking food.
Hata humo ndani ya nyumba anatafuta tena.
In the house, still seeking food. Okay.
Ndio mimi hushangaa kuku huyu naye.
I'm normally surprised with the chicken.
Na ameshinda huko mikorosho wapi kwa?
And it has stayed all there.
Wale kuku ambao huwa hawapewi chakula wale.
The chicken not fed.
Huwa wanaachwa wanaenda kutafuta mchwa nini.
Normally, they are led to go and seek food.
Watoto wa kuku wana shida.
The chicks are suffering a lot.
Che, che, che.
They're just behind there, crying and crying.
Mchana wote ni mbio.
The whole day.
Umuone kuku basi mchana amekaa ngaa baridini hivi.
You see a chicken at least resting.
Ni nusu dakika tayari amesimama tayari.
It's only half a minute already moving ahead.
Maana hana nira ya kujifunza.
Because it doesn't have the yoke to learn from.
Ana bidii kweli, lakini mara amefunika.
It's diligent really, but at times covering everything down.
Ndio usiwe Mkristo namna hiyo.
That's why don't be that type of a Christian.
Usiwe Mkristo namna hiyo.
Don't be that type of a Christian.